Tumetoka ka Bible study ketu kameiva ni aje, tukafikiria ni aje, twendeni base ya Jaba kwa Mangwai, tuende tukapreach wase hata kwa street. Tukatoka na mabibilia tukaenda kupreach. Then jamaa fulani alikuwa, I think ni pastor, alisimamishaga gari yake. Akakuja akaniulizaje na akatuuliza tukiwa na Mbogi, akatuulizaje, nyinyi ni nani amewatuma kupreach? From ni kanisa gani mnaendaga mko na authority ya kuja kupreach? Hebu niambie huyo mzae vile alitubeba. Nikashindwa huyo mzae anajaribu kutuambia aje? Yaani do you mean lazima ni belong to a church ili niweze kufanya mambo ya church? Praise Jesus. Asanteni kwa kuendelea kunisupport pale kwa TikTok na pia kwa YouTube under the Fishers of Men Church. Ni kama tumefungua branch ingine moja safi pale kwa YouTube, mnaweza icheki cheki mjue ni aje The Fishers of Men Church. Kindly subscribe to my channel ili tuendelee kupata these sermons kwa hizi platforms. Now, kuna msee fulani alinikujia juzi akaniambia, "Man of God, tunaona una preach fiti sana, but do you have a spiritual authority?" Nikamuuliza ni aje spiritual authority aje? Akaniambia, do you have somebody that can speak into your life? Nikamwambia zi. Akaniambia hapana, you must have a spiritual authority ukifanya hizo mambo unafanya. Now, let me tell you something. Na hapo ndio nilikuwa nataka kudiscuss leo. Hapo ndio subject yetu inatoka leo. Now, what is spiritual authority? Spiritual authority ama mse ana speak into your life ni mse ako na authority over you. Like your parent. Juu amekubreed, amekuzaa, now ako na authority over you, anaweza kubless na anaweza hata kucurse. Hiyo ndio authority. Ukikuja kwa Christianity ama matters faith ni the same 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 thing waga ina happen. Unaweza kuwa na spiritual authority over your life, ule mse ana speak good things na ana speak hata blessings na anakuwa a covering in the spirit for you. But listen, kuna kuwaga na design mbili za spiritual authority kwa Bible. Moja inakuwaga ni ile ya kina Peter na moja inakuwaga ni ile ya Paul. Tutaanza na hiyo ya Peter ndio uelewe spiritual authority inatokanaga wapi. Jesus akiwa kwa world alikuwa anatembea na mbogi ya kina Peter na anawafunza mambo fulani za God, na it was good mpaka ase wakakam wakaelewa rada kupreach, wakaonyeshwa ni aje this demon doesn't go out but only by prayer and fasting. So akina Peter wakakuwa na maarifa sana kwa mambo ya God. So at the time Christ alienda, bado waliendelea kufanya these activities. Wanajua this demon haiendagi nje hivyo, how we must fast, how we must pray, hii scripture inamaanisha hivi, hii inamaanisha hivi, mpaka wakaweza kujiestablish na akina James na akina John. Na hiyo ndio wasee wengi wanajua that you must have a spiritual mom ama a spiritual dad ana speak into your life. It is a good thing, na hakuna mtu ana fight na hiyo, unaelewa? There's nobody ana fight spiritual mama na spiritual father kwa sababu iko kwa 1 Timothy 1:2. Paul akisema ati I've begotten you, wewe ndio mtoto wangu Timothy in the faith. So Timothy angeweza kuita Paul my spiritual papa, angeweza. By the way, hivyo inakuwaga hivyo na hiyo protocol inakuwaga hivyo na ni rada safi tu sana. This spiritual authority ya kina Peter huwaga ina work in this way. Kama mimi for example na belong to a church. Now that man of God ako na spiritual authority over me. Yeye ndio my mama ama my papa. Now that man of God na yeye ako chini ya mtu mwingine ako juu yake, maybe kwa regional. Unaelewa? Then tunaenda hivyo, kuna mwingine spiritual papa wake ako juu yake. Inaenda hivyo, inaenda mpaka kwa wale ma COG, men of God. Sasa wale wakubwa wakubwa, yani wameshikilia maybe kama ni full gospel ama wameshikilia ni deliverance, so inakuwa ni spiritual papa, spiritual papa, spiritual papa ama spiritual mama, so inakuwa na hiyo rieng, unaelewa? But that is the only thing wase wanajua. That's why nilikuambia Bible kaa rieng nayo sana, soma hizi vitu utaelewa, yeah? So that is one thing ama one branch of authority of which wase wengi even men of God wanajua tu niyo ina exist, but si hiyo peke yake waga ina exist. Now listen, There's another guy, another character kwa Bible anaitagwa Paul. Paul himself ni another spiritual authority na iko in this wise. Paul, the time walipatanaga na Christ, the time alikuwa anaenda kuambush wasee Damascus, walipatana na Christ kwa barabara, akapigwa na upofu, then akafunguliwa macho na Ananias, then akaanza kukuwa minister wa God. Ukisoma Galatians 1 inasemaga, "For I, ile doctrine mi nimereceive, sijai receive from a man, na hata si kuenda kwa kina Peter waenda wakanifunze hizo mambo za Jesus, but me instead, Paul, nilienda 3 years huko Arabia kukaa kupata revelation yangu na God. Then nikakam nikaenda nikaona Peter 15 days, nikawatembelea, lakini already nilikuwa na doctrine yangu." Na that's hiyo authority ndio wasee wengi, hata men of God, hawajai understand. Unaelewa? Here Paul haikuwagi taught by any man, inakuwaga taught by the spiritual Jesus. Unlike ile akina Peter ilikuwa taught by a physical Jesus, of which that physical Jesus in this modern day times, it is your pastor physically. But there are some other guys uwaga wanaokoka, wakishaokoka wanaanza kupata revelations za God wao wenyewe. Hakui taught by anybody, haendi church yoyote, lakini ako na rieng ya hiyo hiyo kitu gospel nyinyi mna talk about. Na revelations zao wasee zinakuwaga ngumu hata kuliko za kina Peter, ile wameforwardiwa kutoka kwa ma men of God wengine, because they are learning, they are learning. But huyu msee amekam na revelation ingine mpaka wase wale wako kwa hizo ranks hawaelewi huyu msee anasema nini. Paul himself aliconfess na akasema, "Mimi hii gospel sikuwa taught na anybody. Mimi nilienda nikapata revelations zangu peke yangu." Ukisoma the book of Peter, the second epistle of Peter pale 3:16, sasa hii book yake ikienda ikaisha, kwa sababu akina Peter walikuwa wanaogopa Paul kwa sababu huyu jamaa alikuwa anaua church, but vile Paul aliwaambia ni aje, mimi nimesevika, na wakaona jamaa amechange, walimu welcome na wakampatia the right hands of fellowship. Unaona? So Peter kwa hiyo epistle yake anasemanga, our brother Paul huwaga ako na doctrine fulani, na hizo vitu waga ana speak waga zingine ni hard even to understand. Unaelewa Peter vile anaitoa? Kwa sababu men wasee leo hii wameshindwa kuunderstand that mtu anaweza kosa a spiritual authority over his life na bado apreach na afanye this and this and this. I'm not against the spiritual authority ya mama na papa wa kanisa yenyu. I'm telling you that is just one way ya spiritual authority. It is from a physical Jesus. But pia kuna side ingine wase wengi wajuangi ni ya Paul, a spiritual Jesus. So these two revelations zina come into play in every believer's life. You understand? Mi nishaiendaga kupreach time fulani, tulikuwa tumeenda kupreach ministry place ilikuwa inaitwa Ruai. Si tuko na mbogi juu tumetoka ka Bible study ketu kameiva, ni aje, tukafikiria ni aje, twendeni base ya Jaba kwa Mangwai, tuende tukapreach wase hata kwa street. Tukatoka na mabibilia tukaenda kupreach. Then jamaa fulani alikuwa, I think ni pastor, alisimamishaga gari yake, akakuja akaniulizaje, na akatuuliza tukiwa na mbogi, akatuulizaje, "Nyinyi ni nani amewatuma kupreach? From ni kanisa gani mnaendaga mko na authority ya kuja kupreach? Hebu niambie." Huyo mzae vile alitubeba. Nikashinda huyo mzae anajaribu kutuambia aje? Yaani, do you mean lazima ni belong to a church ili niweze kufanya mambo ya church? Mimi si kumchukulia na uzito kwa sababu nilielewa huu mzae anaelewa tu the first authority ya kina Peter, the physical Jesus, but haelewi ya Paul ule alienda Arabia for 3 years kupata revelation yake. Mi personally, mimi hakuna mse alinipreachia nikaokoka. Mi niliokokaga peke yangu. I'm not saying mi ni better. All the salvations ni the same. Man of God akikuita kwa pulpit akulead to salvation ni the same. Na kama mimi niliokoka peke yangu kwa nyumba nikiwa mangwai sana, hiyo day nilikuwa a madman.
Hakukuwa na pastor wa kunisaidia kunilead kwa prayer. So I had to believe in my heart and confess with my mouth that Jesus ni Lord. Ile ile spirit ya madness iniachilie. So hakuna man of God alitake part kunilead kwa salvation. That's why nasemaga hakuna man of God mi alinilead kwa salvation. Na vile tu nimekuambia, these two, they are the same, ni the same salvation. From there on nikaanza kujisomea Bible. Nikienda this church kidogo, sijui wananiangalia angaliaje, nilikuwaga na rasta zingine zamani 2010 209. So wananiangalia na suspicion, wanashinda huu Mungiki rada, huu Mungiki. So hata yangu ikaanza kuchafuka na church, naenda hii church ingine kidogo wananionaona sijui aje, nikaondoka hivyo hivyo. Nilikam nikisidelineiwa na churches design, nikakuja tu kujisomea word peke yangu mpaka nikajiestablish kwa word peke yangu, unaona? So mi sina spiritual authority ati mtu hakuna pastor huko nje anaweza nipigia simu aniambie, "My son in the faith, my son saa ngapi?" Mi hakuna msee amenilea kwa faith, unaona? So mimi na belong kwa ile akina Paul, side ya Paul ya revelations zinakam zenyewe. God anani sideline na watu ili anipatie revelation fulani aanzishe kitu nayo. You see? Now, this doesn't mean ati Paul ako juu ya Peter. No, they are the same Jesus. It is just a manifestation, the physical Jesus and the spiritual Jesus. Unaona? Leo hii kuna wase wako under mimi. Na wateach wananiambia, "Man of God, hapa kidogo kidogo, hebu nielezee." These people now, I have authority over them in their lives. Mi ni kama covering for them. Unaona tena imerudi side gani? Imerudi tena the physical Jesus. Unaona? So it doesn't matter vile wewe uko, if inakubamba sana kukuwa na a spiritual mom na dad, kaa under them, obey them, love them, help them in their ministries. Na watu wakikukujia juu ati you should not call somebody your spiritual mom, your spiritual father, iko kwa 1 Timothy 1:2. You can call someone anakulea kiroho my spiritual father. So kama we uko hapo nje na una feel like God anakuita in a certain way, kubali kugo in that certain way, hata kama wasee wanakuhepa aje, hata kama machurch hawazikutaki, wanajaribu kukusideline, wewe sikiza Jesus vile anakuambia. Maybe God anataka kuanza something through you, kwa sababu hata tukisema about a certain church, hiyo certain church siko na ranks, iko na wale junior pastors, main pastor, hivyo hivyo iende mpaka juu, ikuja mpaka archbishop wao, si ndio? Huyo archbishop ni nani alimuita? Si bado ni Yesu alimuita na akaanzisha branch. So kama uko hapo nje, God amekucall na una feel hii calling yenyewe ni kama iendanishani na makanisa zingine, ni kama iendanishani na hii church, ni kama kuna vile hatuendeshani poa na hawa wasee. Maybe God anatry kuanzisha something with you. So listen to the voice of Christ, listen to the Holy Spirit. God anataka kuanzisha a good thing through you. So kama wewe umejipata leo hii kwa a physical church na iko na hierarchy, well and good, but usipige ule mtu hana spiritual authority. Juu your spiritual authority ni Jesus pia, na spiritual authority ya huyu mtu hana hizo makanisa na hizo ranks, bado ni Jesus ye mwenyewe. You understand? Thank you for your continued support. Nafurahia sana vile mnani engage hata pale kwa comment zone, na give thanks sana kwa sababu yenyu na nawaprayia manze. Christ awapatie revelation ya word. Mimi yenyewe mkiweza kusimama kwa word, mkuwe wa deadly kwa word, yaani mnajijulia word nyinyi wenyewe, manze nita give thanks sana kwa God.